Asante. Majina yangu naitwa Michael Deodatus Sangu almaarufu kama Mike Sangu. Kwangu mchakato wa uchaguzi namshukuru Mwenyezi Mungu umeenda vizuri. Kukuwa na changamoto kubwa ndogo ndogo za kawaida za kiuchaguzi. Idadi tu kupungua ya wapiga kura kwenye daftari langu, lakini haikuathiri chochote kwenye uchaguzi huu. Tumeenda vizuri na kura zimepigwa kwa uhuru na haki kulingana na namna ambavyo nimetengeneza mkutano wetu kuwa wa huru na haki, na kura zimehesabiwa hadharani, na namshukuru Mwenyezi Mungu wagombea wote wamekubali matokeo na wamesaini fomu ya matokeo. Hakuna fujo yoyote, hakuna aliyepigwa wala hakuna aliyepigana, na huo ndio utaratibu wa kata ya Mburahati, kata ambayo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wamedumu kwenye chaguzi nyingi na wanajitambua, wanajua namna wanachokifanya. Kawaida ya chaguzi, siku ya uchaguzi wagombea na wapiga kura wanakuwa wameshamalizana siku moja kabla. Wanapokuja kwenye ukumbi, kila kitu kinakuwa kimekamilika. Ni utekelezaji wa utaratibu wa uchaguzi. Ndivyo ilivyokuwa kwenye kata yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama.
Asante ndugu katibu.
Asante sana.
Sasa
Asante, jina langu naitwa Hamisa Isa Ngumbi. Na kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikisha siku ya leo na kuweza kukamilisha mchakato huu ambapo Chama cha Mapinduzi kimeweza kutuamini na kuweza kusimamia mchakato mzima katika kata ya Mburahati. Uchaguzi ulikuwa wa haki na wa huru na ulikuwa wa uwazi. Kura zote zilihesabiwa kwa uwazi na mwisho wa siku walipatikana ambao wanaweza kuendelea na mchakato. Pamoja na hapo kwamba washiriki wote waliokuwa wakigombea wameweza kuridhia matokeo ambayo yamepatikana katika uchaguzi huu uliofanyika leo siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 2025.
Asante, nashukuru. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama siku ya leo na kuweza kufika eneo la ukumbi, lakini pia nawashukuru wazazi, nashukuru familia kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki, lakini nashukuru uongozi wangu pia wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kunibariki kuchukua fomu na hatimaye leo hii tumekwenda kufanya tamati ya uchaguzi katika ngazi za maoni kwa mara ya kwanza. Lakini furaha nilionayo ni kubwa sana, nina furaha kubwa sana kwa nafasi ambayo nimeipata siku ya leo kwa kuongoza kwenye kura hizi za maoni. Nawashukuru pia wajumbe kwa namna ambavyo wamenipendekeza. Mimi ninachosema ni kitu kimoja tu, Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu wa nchi. Muda utakapofika tunakwenda kutiki, tunaendelea kumweka kuwa rais wetu na kutuongoza, na naamini yanawezekana bila wasi.
haya, asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Nakutakia kila la heri.
Kwa majina naitwa Ian Center, ndiye katibu wa umoja wa vijana wa kata hii ya Mburahati. Tunashukuru sana viongozi wetu wa wilaya na viongozi wa kata kwa kumaliza mkutano wetu wa kugombea udiwani. Sisi kama kata tumejitahidi, tumeandaa maandalizi safi na salama, na hakuna ugomvi wala vurugu na hakuna mtu aliyopigwa. Uchaguzi ulikuwa ni wa uhuru na haki. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. CCM oye!
Haya mama, hongera kwa kutimiza wajibu wako.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Niaeli Abdueli Mgonja. Mimi ni mwanachama wa CCM. Naipenda CCM na uongozi na wake, na uchaguzi uliofanyika leo ni halali na nimekubali mwenyewe kuja kuchagua kwa sababu naipenda chama changu na napenda kutimiza wajibu.
Unauonaje mchakato?
Mchakato uchaguzi ni mzuri, mimi naona umeenda vizuri na mambo yako salama kabisa.
Haya, kwa hiyo unapenda kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, unamwambiaje?
Napenda kumpongeza mwenyekiti wa chama Dr.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan kwamba uongozi wake ni mzuri na naomba aendelee kuwa kuongoza.
Asante sana. Kwa majina naitwa Majid Hamisi Chibwana, natokea kata ya Mburahati Barafu, tawi la Darajani, shina namba 5.
Aha, leo umetimiza wajibu wako kumchagua diwani unamtaka.
Nimetimiza wajibu wangu wa kumchagua diwani ninayemtaka ili aweze kuendelea kutupa maendeleo katika kata yetu, tuendelee katika kiuchumi, kama sisi vijana tupate ajira, atuwezeshe katika sekta hizo.
Haya, na mwezi Oktoba, mwezi wa 10, tutamchagua rais wa nchi hii. Wewe unadhani tiki unatia kwa mgombea gani?
Mimi tiki natia kwa Mama Samia.
Unatia kwa nani?
Mama Samia.
Haya, hongera sana.
Asante sana.